Taifa linahitaji wanaojitolea kutekeleza kwa vitendo ndoto na maoni ya viongozi wakuu wa nchi kwa uzalendo mkubwa. Ndoto na maoni yaliyojikita katika kuleta mapinduzi ndani ya sekta ya elimu ndiyo yanazungumzwa ndani ya makala hii inayoonyesha jitihada zilizofanywa na waratibu wa tuzo za ubora wa taaluma katika elimu za kuendeleza hamasa, ari na ushindani miongoni mwa wanafunzi, walimu na wadau katika sekta nzima ya elimu nchini, yaliyoasisiwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo.
Mafanikio makubwa ya ufaulu yanaongezeka kwa level zote, kuanzia level ya darasa la saba, mitihani ya form 2, mitihani ya form 4 na hali kadhalika mitihani ya form 6. Hii ni investment kubwa iliyofanyika katika both side, upande wa public school na upande wa private school.
Oktoba 31 ziara ilianza kutoka jijini Dar es Salaam kuzifikia shule zilizofanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita kwa shule ya Kisimiri, Ilboru na St Mary's Mazinde Juu ambazo ni miongoni mwa shule zilizopokea tuzo za ubora wa taaluma katika elimu zilizotolewa na TAMISEMI kwa matokeo ya mwaka 2019. Ziara hii iliongozwa na mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link, Bwana Abdulmalik Molel, kwa lengo la kuhimiza wakuu wa shule kuendeleza jitihada zitakazowafanya wanafunzi kuendelea kufanya vizuri kitaaluma.
Mimi nadhani inatakiwa kuwa ni wito na uzalendo wa mwalimu mwenyewe kuona wazazi wanahitaji division 1, basi wameshindwa, wazazi wanahitaji division 2, basi imeshindikana, mwangushie mtoto wake kwenye division 3 ili aweze kupiga hatua ya kwenda mbele kwenye level nyingine.
Na hii kazi ya ualimu ni kazi inahitaji uzalendo. Na unapozungumza uzalendo ni kwamba uko tayari kutumikia taifa lako kwa dhati ya moyo wako na wakati mwingine hata kwa gharama ya damu yako. Huo ndio uzalendo.
Je, ni nini kinafanya shule ya Kisimiri iendelee kushika nafasi ya kwanza kitaifa?
Lazima uwe na usimamizi makini. Kwa sababu usiposimamia yale ambayo umejiwekea kuyatekeleza, hauwezi fika mahali. Na sasa kwenye usimamizi ndiko unawezekana tukapishana na baadhi ya watu wengi. Unasimamiaje mikakati yako? Unasimamiaje malengo yako? Lakini mwisho wa siku ukishakuwa na vitu hivyo, hakuna namna ambayo utaacha kupata matokeo mazuri. Haiwezekani. Kwa hiyo tunazungumza kwamba tuna miaka 9 mfululizo tukiwa kwenye top 10. Lakini sasa tuna miaka 4 mfululizo tukiwa kwenye top 3. Kwa miaka 4 mfululizo. Mwaka 2015 Kisimiri Sekondari ilikuwa shule pekee ya serikali ilikuwa kwenye top 10.
Shule ya Kisimiri ndiyo iliyotoa mwalimu bora kitaifa wa somo la Kiingereza, nafasi ambayo inashikiliwa na Mwalimu Samson Mlele kwa miaka 6 mfululizo.
Siku zote ukitaka kupata bidhaa bora ni lazima pawepo na ushindani. Bila ushindani bidhaa bora haiwezi kutoka kirahisi. Kwa ni jambo jema kama tutaendelea kushindana, maanake ndio njia pekee wanafunzi wetu watafaulu zaidi. Ukiwekeza kwenye elimu, bila shaka kila kitu kwenye taifa litaenda. Tutajikuta tunaendelea kiuchumi, kisiasa, kijamii, kwa sababu unapata watu ambao wakitoka kwenye elimu wanaenda kufiti maeneo mbalimbali, na ndio njia pekee ya nchi kuendelea.
Mategemeo yangu ni kuchukua tuzo katika hizo tuzo za elimu katika somo la chemistry na physics ili kuonyesha kwamba hata sisi wasichana tunaweza kufaulu katika masomo ya science.
Kwa upande wa shule ya sekondari Ilboru yenye ufaulu wa juu miongoni mwa shule za serikali, mkuu wa shule hiyo Mwalimu Dennis Otieno anaeleza shule hiyo haitaondoka kwenye historia ya ufaulu wa juu kitaifa na kuwa wataendelea kufanya vizuri zaidi kushikilia nafasi yao.
Mtoto wa kwanza bora alitoka hapa, na mwaka jana kidato cha sita mwanafunzi katika sayansi pia alitoka hapa, katika miongoni mwa wanafunzi waliofanya vizuri katika sayansi alitoka hapa. Kwa hiyo sisi kila mwaka lazima tutoe mwanafunzi ndani ya 10 bora na ndani ya katika taasisi tunatoa. Na sio kwamba tumeanza mwaka jana, ni miaka yote. Na mwaka huu ambao ni mwakani kwa kidato cha 4 na cha 6, sisi tumejipanga vizuri na tunaamini kwamba mwanafunzi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 10 atoke Ilboru.
Ameongeza kuwa ubora wa taaluma unaotolewa shuleni hapo unajengwa na kujituma baina ya walimu na wanafunzi kwa pamoja.
Na tumekuwa tunasisitiza sana habari ya nidhamu hasa kwa wanafunzi, kwa sababu tunapokuwa na nidhamu manake kwanza amani ya shule inakuwepo, hakuna fujo, walimu hawapotezi muda kusikiza kesi, mwalimu hapotezi muda kumsubisha mwanafunzi aingie darasani. Kwa anapokuwa na nidhamu, atakuwa na nidhamu ya kwanza kuingia darasani yeye mwenyewe, na nidhamu yake kama yeye mwenyewe, na nidhamu yake yeye kwa wanafunzi wenzake, na nidhamu ya kwake yeye kwa walimu. Kwa akiwa na nidhamu hiyo, manake hata anachokifundisha atakuwa na nidhamu ya kuipokea na kuitunza na kuisoma vizuri na kuadapt ili aweze kuishi mazingira ya shule kwa amani na kwa utulivu. Lakini pia nidhamu kwa walimu. Kama walimu hana nidhamu ya kazi, pia hatuwezi kuperform. Sasa walimu wetu kwanza wanajua, wanatambua kwamba ni wajibu wao, na huu wajibu wao lazima waweke na nidhamu kwanza. Atawahi kazini, atafundisha, atapaswa afuate program zote ambazo tumeziweka ili tufanikishe lengo letu ambalo tumejiwekea. Sasa bila kuwa nidhamu hatuwezi kufika hivyo.
Mwalimu bora wa somo la kemia nchini anatoka hapa. Yeye anahimiza serikali kutumia bunifu za kisayansi zinazobuniwa na wanafunzi na kuziendeleza.
Kama vile kama kwenye subject clubs na projects hizi ambazo zinaandaa kwa ajili ya mitihani ya form 6 kwa ajili ya continuous assessment. Ningeshauri zinafika kwenye level ya university ziangaliwe na zenyewe. Kama naweza kana nikaenda nyuma kidogo, kuna bwana mmoja alikuwa Feynman. Feynman ni physician, alikuwa yuko Marekani. Yeye alisema kipindi fulani, alisema kuwa kwa nini tusibuni kifaa, yani it was early 1950s, kwa nini tusibuni kifaa ambacho kikasimama badala ya library, kiasi kwamba kikatunza kumbukumbu zote ambazo hata kama ikitokea chuo kikuu cha Michigan, California, chuo kikuu cha Dar es Salaam, sawa, kikiungua leo hii tunaweza tukafanya recovery ya hivyo vitu ambavyo vimeondoka. Kwa hiyo ilikuwa ni knowledge ya miaka ya nyuma ambayo leo hii tunaongelea USB, na sasa hivi Tanzania yetu hii tunaongelea nanotechnology, kwa sasa teknolojia imekuwa kubwa. Kwa hiyo tunaanza na hawa wadogo. Hawa wadogo, hizi project za form 4, project za form 6 zina count sana kwenye uhai wa taifa katika teknolojia ya juu.
Safari kutoka mkoani Arusha kuelekea mkoani Tanga, wilaya ya Lushoto, ilipo shule ya wasichana ya St. Mary's Mazinde Juu ilianza. Shule hii iko chini ya Jimbo Katoliki la mkoa wa Tanga na mkuu wa shule ni Sister Iveta Joseph Kilamba. Anasisitiza shule hii itaendelea kutoa tuzo zijazo, kwani ubora wa taaluma shuleni hapo ni wa kudumu.
Kishule tumepata tuzo mbili. Tuzo ya kwanza tumeipata ni hii ya kuwa namba 8 kitaifa kwenye mtihani wa kidato cha 6. Na tuzo ya pili ni hii ambayo tumekuwa 10 bora miaka 3 mfululizo. Lakini tangu mwaka 2011 tumekuwa tukifanya vizuri na tumekuwa kwenye top 10 mara nyingi. Kuwa kwenye hizi nafasi kwa muda mrefu sio kazi ya mtu mmoja, sio kazi yangu kama mkuu wa shule, sio kazi yangu peke yangu, tunafanya wengi. Mimi napenda kitu kinachoitwa participatory administration. Napenda kushirikisha walimu katika kila jambo, na napenda kupokea ushauri wa walimu, wa wazazi, wa mwenye shule, wa masista wenzangu.
Mwalimu bora wa somo la hisabati kitaifa anatokea St. Mary's Mazinde Juu. Anahimiza walimu kuboresha mbinu za kufundishia somo hilo.
Kwa sisi hapa jinsi tulivyojipanga kwenye somo la hisabati, naongelea hisabati kwa sababu ni mhusika mkuu katika somo la hisabati. Katika somo la hisabati mpaka sasa hivi tumeshamaliza mada zote kwa kidato cha sita. Kidato cha sita tumesha cover syllabus, na sasa hivi tunachofanya ni mitihani ya ndani na revision, kwamba wapi tunakuwa na table of assessment, tunaandika zile topics na tunawapa wanafunzi wanatiki, unakuwa tunazicategorize pale, tunaandika hii labda hii ni simple Very simple, simple, labda difficult, very difficult. Kwa hiyo yule ambaye anaiona hii topic kwake ikoje, anatiki pale. Kwa hiyo mwisho wa siku zile fomu unazikusanya, unaangalia ni topic gani ambayo labda wanafunzi wengi wameisema labda ni very difficult. Kwa hiyo pale ndo unairudia kidogo, unakuwa unafanya revision zaidi. Kwa hiyo unaangalia ni ipi waliosema very simple, ile nyingine unaiacha kidogo, unaangalia hizi ambazo kuna wanafunzi kadhaa wamesema kwao ni tatizo.
Hii ni fursa kwa shule ambazo zinakusudia kufanya vizuri kitaaluma, kuendeleza maandalizi ya nguvu yatakayofanikisha ufaulu wa juu ambao utawezesha shule zao, walimu na wanafunzi kujishindia tuzo za elimu hapo mwakani.